Ya hapo jana ambayo ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7, ikiwa almaarufu siku hiyo inatajwa kama Saba Saba. Siku yenyewe ikiwa na historia ya mapinduzi ama vile vile tunaweza kuita ukombozi wa masuala mbalimbali, ikiwa ilianza siku yenyewe na kushinikiza serikali ya mwaka 2090 kutaka kuleta marekebisho katika kuwepo kwa serikali ya vyama vingi, na baadaye tukaona tena matokeo kama hayo mwaka 1999, pia kukiwa kuna vile vile kushinikiza kuondolewa kwa baadhi ya viongozi ama kutokuwa na ukorofi na kutokuwa na uwajibikaji katika serikali. Tumeona matukio hayo hapo jana ambapo vijana wa kizazi cha Gen Z walijitokeza na kukongamana hapa jijini Nairobi wakiwa wanawakumbuka wale wenzao walioaga dunia katika maandamano ambayo yalianza katika kuweza kushinikiza serikali kufutilia mbali mswada wa fedha mwaka 2024, na sasa yamechukua mkondo tofauti. Je, maandamano haya na vile vile msukumo huu wa vijana hawa unachukua mkondo gani? Ndio baadhi ya masuala ambayo nitakuwa nayatatua hapa ndani ya studio hii leo, nikimhusisha Daktari Harun Hassan ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi na siasa, na pia ndani ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa naungana na Edwin Kegoli akiwa pia vile vile ni mchanganuzi wa masuala ya sera na siasa. Daktari, karibu sana studioni.
Asante sana Hadia.
Naam, tukiangazia masuala ya jana, kumbuka Saba Saba ni siku ambayo ina matukio ya kihistoria nchini Kenya, nafikiri na pia nchini Tanzania. Lakini tukirejea humu nchini Kenya, tumeona jana vijana wa kizazi cha Gen Z wamejitokeza. Malengo yao jana ikiwa ni kuweza kuleta kumbukizi ya wale walioaga dunia katika vile vile maandamano na makabiliano kati ya vijana hao na maafisa wa usalama katika maandamano ambayo yalianza awali yakiwa yanashinikiza kutoweza kupita kwa ule mswada ama kutupiliwa mbali kwa mswada mwaka 2024 wa fedha. Je, sasa hivi taifa lilipo linaelekea mahala ambapo unaweza kusema kama mtu ambaye una ufahamu wa masuala ya uongozi, mahala pazuri ama mahala ambapo ni tete?
Hadia, asante sana kwa kualika mimi hapa. Kwanza tukiangalia kumbukumbu la Sabasaba ni makumbusho ambao inatupatia kihistoria kwa vijana ambao sahii ambayo wako nje hapa wanaielewa historia hiyo kwa kusikia tu, hawa hawakuwa wameipata. Kwa mfano mwaka wa 1997, 92, wakati walikuwa wameanza mambo ya chama moja, chama ya KANU, na baadaye kwa ajili ya Wakenya wote kuamuka na kusema kwamba wanahitaji multipartyism, ndio wakavuka hiyo njia ama sera ambayo ilikuwa inaendezwa kwa chama moja na ikakuwa multipartyism. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa uhuru kwa Wakenya wote kisiasa na ki mavuno ambaye nchi vile ambaye wangepata mavuno yake. Ya pili, wa vijana kuchagua hiyo siku inamaanisha kwamba wakati ambao walipigania, wakati walikuwa walipigania kuhusu mambo ya Financial Bill 2024, vijana walijitokeza na walikuwa na nia mzuri kwamba wakiambia kwamba serikali hii finance bill haitafaa sisi, sisi tumesukumwa chini sana. Kwa hivyo kwa ajili ya maisha vile iko saizi, serikali tunawajulisha kwamba wawachane na kuweka ushuru bado, financial bill ya mwaka huu wawachane naye, tuendeleze vile ambayo mwaka uliopita financial bill ile imepitishwa, hiyo iendeleze nayo mwaka huu pia. Na ilikuwa ni kitu ambayo ilikuwa rahisi sana, lakini serikali na vile mimi nasemanga kila wakati, viongozi wakipatanga ofisi wanakuanga na kiburi, hawana feelings, hawasikizi wananchi ya kawaida. Wao wanaangalia kwamba wako na uwezo wa kutembea na magari makubwa, wako na uwezo wa kupata pesa mingi, na wako na uwezo wa kuenda mahali popote wanahitaji, lakini hawajawahi kufikiria kwamba wananchi wa kawaida ambaye hawana hizo uwezo wataweza kukujia hawa na waambie hawa, hatutaweza kufuata jinsi ambaye nyinyi mnatuendeleza. Kwa hivyo kama vijana walikuwa wamejitokeza hivyo, ile shida ambayo ilikuwa imetokea ilikuwa ni kwamba wangesikizwa na ndio angalau bila upotevu wa mali, upotevu wa maisha ama hata kusimamisha jinsi biashara na kazi ambayo inafanywa, kwa vile siku ambazo demonstrations zilikuwa, kila kitu ilikuwa imesimama. Lakini baadaye serikali wameigundua wenyewe kwamba vijana wetu wameigundua kwamba serikali wanajua tu wakati ambao umepigania kitu na unaweza ukufe, ndio angalau wasikie kwamba wewe hutarudi useme mimi sitawezana na hiyo. Na nikikuja kwa swali yako ambaye namna gani ama jinsi gani saizi serikali iko ama nchi iko, kwanza kuna wakati tulikuwa na hofu sana, ile demonstration ya kwanza, wakati ambayo wakora waliongezeka kwa vijana na wakaanza kupora mali ya watu, wakaanza kuongea juu ya makabila ama wakaanza kusema kwamba watu fulani watoke hapa. Hiyo ilikuwa ni wakati ambayo tulikuwa Mkenya wote alikuwa ameshtuka, hata serikali yenyewe wameshtuka, kwani civil war ambaye nchi ambaye tumekuta, kwa experience zangu ile nchi ambayo mimi nimefanya kazi, majority of them ni nchi ambayo wamekuwa na civil war, tribal war na wakakosa governance yao hivi hivi tu kimchezo. Na hiyo siku kila Mkenya alikuwa na hofu, lakini baada ya hiyo kutulia na rais kujitokeza na kusema kwamba sasa ni wakati wa kusikiza nyinyi, kuondoa ile bill ambayo ilikuwa na shida. Sasa wa vijana wakaanza kusema sasa, kwani shida ni hii bill tu peke yake ama Kenya hii iko na mambo mingi ingine? Lakini jinsi ambaye president alijitokeza na akaanza kuongea juu ya vitu ambaye atafanya na akaondoa hiyo. Ya pili, akatengeneza fursa ya kuongea na hawa na vijana wameongea. Mimi nilikuwa nimesikiza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, isipokuwa wakati zingine unatolewa. Na inamaanisha vile wa vijana walikuwa wanaongea from the bottom of their heart, wakisema kwamba sisi tunapenda nchi hii, hii ni nchi ni yetu, sisi ni wananchi ambayo wanapenda kufuata sheria ya nchi, lakini vile tunaona viongozi ambayo wewe uliwachagua ama uliwaandika kazi, mawaziri ama wale viongozi ambaye wao wenyewe walikuwa wame vote in, ma MPs, watu ambaye hawana feeling yoyote, they don't care attitude, sisi tuko naye, nyinyi shauri yenu. Attitude kama hiyo ndio ilikuwa imeleta shida, na yeye amejua. Sasa baada ya hiyo nchi ikaanza kutulia kidogo, wa vijana wakatulia. Jana wa vijana wamejitokeza. Kujitokeza kwao ilikuwa muhimu kwa vile walisema wanafanya kumbukumbu ya kukumbuka wale ambao walikufa wakati walikuwa wanapigania freedom yao. Na hii ni ilikuwa freedom kwa sababu ile bill ambaye ilikuwa mwanzo wa vita yote haikuwa imepita. Hiyo vita wa vijana wame succeed, yani ama wamefaulu kwa ile kazi ambayo walikuwa wameamukia. Kwa hivyo kama wamekuwa wameamukia na bado wa vijana wamekufa kwa wakati huo, lazima itakuwa ni lazima wakumbukwe. Na rais juzi saa ile alikuwa anatoa hotuba yake ya kuondoa vitu ambazo alisema lazima tuitoe, ndio angalau ile kitu yeye alikuwa amepanga serikali kutimiza ipate pesa ya kuitimiza naye ambaye ni critical services. Akaondoa ofisi ya pesa ambayo inaendanga kwa ofisi ya spouse wote kuanzia wake mpaka wale wa chini, na kuondoa kwake travels ambayo walikuwa wamepunguza. Lakini kuna kitu kingine ambaye rais alikuwa amepunguza lakini haikai kaa imepunguzika. Kwa mfano kupunguza gharama ya kujenga nyumba ama kurenovate manyumba nusu. Ya nini tu renovate manyumba? Si ingekuwa mzuri tuondoe hizo renovation zote, because tunajua mwaka huu hizo manyumba ziko sawa tu, bado watu wanaishi ndani, maoffices ziko hazijaporomoka. Hakuna ofisi ambaye tunaweza kusema kwamba ilikuwa imeathiriwa na ile El Nino na sasa inahitaji itengenezwe. Kama ndio hivyo, hiyo ni sio manyumba nyingi, ni manyumba ambaye maybe inaweza kuhesabika. Hizo ni sawa, lakini maofisi ambaye ziko Nairobi utakuta ofisi iko safi, haina shida yoyote, lakini mtu akiingia kwa ofisi, kwa vile anaona ofisi mwingine ndio alikuwa mbele yake hapa, anaziweka vitu ambaye zinabadilisha. So mimi nadhani vile saizi tuko, Rais ako na njia ambaye saizi anaweza akaredeem himself kwa siasa yake, aweze akaondoa hao maofisa wake ambayo wako ni wafisadi, wale ambao wako na kesi ya kotini, wale ambao hawana uwezo wa kutimiza kazi yao kwa ofisi kadhaa, ambaye mawaziri hata yeye mwenyewe alisema mawaziri wake wengine ama ma PSS wake wengine hawezani na kazi ambayo niliwapea. Na wakati alikuwa anapea, kwa mfano alikuwa amesukumwa na siasa wakati alikuwa ametoka election, na lazima alikuwa anataka kureward hao watu ndio angalau wasikie kwamba serikali walileta wamefaidika naye. Lakini umuhimu ni kwamba sahi Wakenya hawataki kujua nani ndio alikuwa ameleta kwa kiti, ama ni nani ndio ambaye ametoka sehemu gani, ama ni nani ndio anahusiana na mtu fulani. Wanataka kujua kwamba mawaziri wale ambao wanaletwa kwanza zipunguzwe ziwe vile walikuwa vijana wamepropose 14 ambaye constitution yenyewe inakubali. Watoe expenses ambaye hazifai, ambaye utakuta mtu amepatiwa entertainment allowance. Kwa nini mfanyakazi wowote nchini, hata wewe unafanya kazi, hakuna employer yako hakupatii entertainment allowance. We kwa nini unapatiwa kazi wa serikali, unapewa mshahara, unapewa facilitation zile ambayo ingewezesha wewe ufanye kazi yako, lakini bado unaitisha entertainment allowance, unaitisha airtime ya shilingi 100,100, unaitisha sitting allowance, unataka upikiwe chai kwa ofisi kwa pesa ya ofisi, sio pesa yako. Sisi wote tunaendanga maofisi. Ile pesa ambayo tunatumia kwa ofisi zetu ni pesa ambayo sisi wenyewe tumejitolea, tumetoa kwa pesa yetu ambayo tunaipata, mapato yetu, ndio angalau tunanunua hizo. Lakini bona ikifika kwa serikali lazima kila kitu serikali igharamie. So saizi wakati wa rais ni wakati ambaye anaweza kujitengeneza, ndio angalau wa nchi ikae vizuri na aonekane kwamba yeye apate popularity yake back.
Naam. Na hicho kibarua ambacho kinamwelekeza rais kwa sasa, kukiwa kuna shinikizo kutoka kwa vijana wa kizazi kipya baada ya maandamano ya kuweza kusitisha mswada wa fedha mwaka 2024, sasa wanaangazia masuala tofauti ambayo yanagusa moja kwa moja viongozi wa serikali. Ni kibarua cha kiasi gani? Kwa sababu tunajua nafasi nyingi za serikali mara nyingi huwa mwishowe ni za kisiasa, na bado kuna masuala ya mwaka 2027. Inamweka rais katika nafasi gani katika kuweza kuangalia maslahi ya kitaifa ambayo yanashinikizwa na vijana na pia maslahi ya kisiasa?
Hadi ya kwanza wakati tunasemanga wakati zingine ya kesho lazima ikae, ya saizi ndio lazima uangalie. Kama rais hatakuwa very sensitive na strategic, ndio angalau ajue kwamba wakati ile force ambaye saizi ina pressure, hiyo pressure ambaye saizi anapata haijui pressure ni ya 2027, na ajue kwamba akikosea ataanza kupata pressure kubwa ama unpopularity. Rais sahii wakati wake ni wakati wa kuambia wanasiasa ambaye walikuwa amewaleta kwa ofisi hapo awali, aambie kwamba wameshindwa kufanya kazi zao. Sahii ni wakati ambao tuone vile wanaweza kuleta nchi pamoja, vile rais anaweza akarudisha ile inaitwa nini popularity yake. Unajua sahii rais hayuko popular from 80-90% to around 32%. Statistically hatujafanya hiyo utafiti, lakini ukiangalia kipimo popularity yake imeenda chini kabisa. Lakini wakati alikuwa amechaguliwa, Wakenya walikuwa na hiyo upendo wa rais. Lakini sasa kama watu alikuwa ameweka, rais ako na inaitwa nini, fursa mbili saizi. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba ameziweka vitu kulingana na vile pressure sahihi inaendelea iwe. Hiyo ndio itaanza kusaidia. Inaweza kuwa asifike 2027. Inaweza kuwa atolewe ofisi kabla hatujafika 2027. Utafanya namna gani? So lazima kwanza ashughulikie saizi ni nini ndio wa vijana wetu ama wa Kenya wanaitisha. Na akifanya hiyo saizi anaweza akaregain popularity. Na ikikaribia wakati wa siasa, siasa kawaida watu wanachezanga game yake vile ambayo wakati huo unaikuta. Si lazima uanze kufikiria kwamba saizi ndio jinsi nitaweka mipango yangu ndio itakuwa wakati tutafika 2027. Kwa hivyo Ya kwanza lazima sahizi ashughulikie jinsi vile vitu ziko sahizi, na wakati ambaye atashughulikia ndio hiyo itakuja kufaa. Ya pili ni wakati ambao kuleta kuondoa wale ambao walimharibia rais. Unajua aliharibiwa na nani? Na watu yake tu, wale ambayo yeye alikuwa anafikiri ataanza kuendeleza kazi ya wananchi kawaida ama kazi ya serikali. Kwa mfano, wabunge walikuwa wameenda bungeni. Sidhani kama kuna bunge ambaye ataweza kujitokeza arudi bungeni sasa baada ya hawa kurudi, waanze kuleta mjadala, alafu mjadala public participation ifanywe, alafu waanze kupitisha bila kuweka maagizo vile ambayo wananchi ambao walikuwa wameileta kwa hiyo public participation. Kwa hivyo hata mabunge saizi hawatakuwa na ile uhuru ya kufuata rais. Shida ilikuwa ni ulitoka ulikuja bungeni, kazi yako ilikuwa tatu, umejiongezea ya executive, ile ya representation, legislation and oversight, hiyo yote umewachana naye. Sasa wakaanza kufanya kitu ambaye executive wanataka, na ukiendeleza kazi ya executive wataharibu kazi yako, na wameharibu kazi yao. Sasa hakuna mtu ataamini bunge fulani, na saa hizi mbunge akifanya makosa, wananchi wenyewe wataanza kuchukua jinsi ambayo kuadhibu yeye, ndio angalau ajue kwamba yeye amepelekwa huko na mwananchi, si executive ama kazi yoyote.
Naam, tukiangalia vile vile vijana wenyewe na baadhi ya matamshi ambayo yanatoka kwao kwamba wamejitokeza kupigania haki na uhuru na baadhi ya masuala ambayo wanahisi hayajalengeka katika uongozi na serikali, inaashiria kwa upande mmoja au mwingine kwamba vizazi ambavyo vimepita vimefeli kufanya hivyo na ndiposa wao wakaamua kuchukua jukumu hili.
Sidhani kama ni hivyo, ni wakati wao. Unajua kila kizazi iko na wakati wake. Wakati wetu pressure ambaye tulikuwa nayo haikukuwa hii ambaye sasa hii tunaiona. Lazima tujue kwamba wakati fulani kunakuwa na kitu fulani. Kwa mfano, hatukukuwa na uwezo wa kuwa na digital world mpaka yani Wakenya wote wajue nini ndio inatendeka nchi yote. Hatukukuwa na jinsi ambaye finance bill ina jadiliano katika bungeni. Sisi tulikuwa tunaambiwa serikali wamepitisha kitu fulani na unaendelea. Lakini sasa utakuta kitu fulani ikitendeka wakati hiyo on time, na wakati hiyo ambayo inatendeka kila mtu akiwa duniani anaweza akajua. Hiyo yenyewe ikafanya hao wawe wajuaji kushinda sisi. Sisi hatukukuwa na hiyo uwezo. Ya pili, utakuta mahitaji yao ya saizi. Kwa mfano, wa vijana wanatafuta kibarua kulingana na vile inaitwa nini ile innovation yao, vile ambayo hao
Naweza kujitegemea.
wanaweza kujitegemea. Lakini siku zetu ukimaliza university ama college, serikali wanakuandika kazi ama kuna kampuni na kuandika. Hatukukuwa na hiyo watu wengi ambao walikuwa wamesoma. Ya tatu ni utakuta saizi kila ile level ya education, masomo imekuwa nyingi kuliko wakati wetu. Mimi nakumbuka the whole county ya ile mimi nimetoka, hatukukuwa na mtu ambaye ako anaitwa daktari ama alikuwa na PhD ama daktari wa kawaida. Kila mtu alikuwa na madiplomas na watu moja moja ndio walikuwa na degree. Na hiyo mtu moja moja alikuwa na degree, alikuwa anashikilia kiongozi. Wale wengine walikuwa wafanyakazi wakishikilia pia kazi. Lakini saa hizi hapana, utakuta wa vijana wetu wamemaliza their PhDs at the age of 30. Wako na PhD na hana kibarua, lakini anaanza kuangalia vitu. Kwa hivyo hata elimu ime, knowledge na understanding imekuwa
Imeboreka.
imeboreka.
Naam, asante. Mtazamaji, nitakuwa nachukua pumziko fupi mno ili nitakuwa narejea ndani ya muda usiokuwa mrefu kuendelea na mazungumzo haya kuhusiana na baadhi ya masuala ambayo wanaangazia vijana wa kizazi kipya cha Gen Z.